Mtu anapokuwa na neema ya aina yoyote ile, basi baadhi ya watu wengi wetu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ni wachache katika waja wangu wenye sifa ya kushukuru, waliokuwa na shukurani pale ambapo wanapopatiwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baadhi yetu sisi wana wa Adam huwa tunapopatiwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala huwa twajiona kana kwamba neema hiyo itaendelea kuwemo, na tunasahau kabisa kumshukuru Allah jalla fi ula. Mfano, neema ya ujana, mtu anashindwa kuutumia ujana wake vizuri, anajiona ataendelea kuwa na nguvu alizokuwa nazo hivi sasa, lakini punde sio punde anakuja kujikuta tayari nguvu zinaendelea kumwishia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na matano: ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana uliokuwa nao upatie faida, utumie vizuri, kwani hata hawa ambao ni wazee hivi sasa walikuwa ni vijana. Kama hawakuutumia vizuri ujana wao, hivi sasa wanajuta, wanasema tu laitani, natamani, natamani, lakini ndo basi tena, ndo ujana umeshakwisha na hautorudi tena. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, neema ya wakati tuliokuwa nao tuutumie vizuri. Wakati tuliokuwa nao tuutumie vizuri. Itakuja kufika muda hauna tena nafasi ya kuutumia huo muda. Tujue ya kwamba afya tuliyokuwa nayo tajun, ni taji. Afya uliokuwa nayo wewe ni taji kubwa sana, ina thamani kubwa sana kama utakuwa na mazingatio katika akili yako. Lakini mara nyingi wanaojua thamani ya afya ni wale ambao tayari wamekwisha pewa mtihani wa maradhi. Ulikuwa waweza kusimama, basi wajikuta huwezi tena kusimama. Wengi katika watu huwa wanaghafilika wakipatiwa neema za aina mbili, afya na nafasi. Afya uliokuwa nayo, uzima uliokuwa nao ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia, basi usisahau, basi usikae kimya, tambua ya kwamba kuna siku utaikosa hiyo neema.